Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibes TV, okay? Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Unaweza kanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @tusakatonge_255, utaipata hapo, okay? Sema leo bwana, pita pita zangu kitaa, nimekutana wana wa Fahida, sawa? Nimekutana team amazing sana, wapo shooting na bimdada fulani, sema nikaona sio kesi niishi nao japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo kuyajua kabla, tunasema ni nyuma pazia, au sio? Yes, naheshimu muda wako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, na mimi utaenjoy mengi zaidi kupitia sisi. Show kali bro, mambo vipi?
Poa.
Amakaa mishe vipi sana, au sio?
Kawaida. Fresh kabisa.
Yes, labda kundi inaitwaje?
Timu Arabu.
Timu Mwarabu.
Yes.
Kwa majina wakuitaga nani vile?
Naitwa Please N Falanga Boy au unaweza kaniita.
Please Falanga boy.
Yeah, au unaweza kaniita kwa ufupi tu Mama Full.
Mama Full.
Yes.
Why wa kiume unajiita Mama Full?
Hamna, hilo ni jina ambalo nataka kutumia kama vile kumtapa mamangu, yani amejaa.
Yes. Mama yako amejaa.
Yes, Mama Full.
Sio kali sana.
Amejaa, yani amejaa kuzaa kidume kama mimi.
Sio kali, au sio? Hip hop sana mwana mkaka.
Yes, ndio hivyo.
Kama fresh kabisa.
Meshe vipi? Uko poa? Kwa majina nini wanakuitaga nani vile?
King Jackson brother.
King Jackson.
Yeah.
King Jackson.
Jalson.
Jalson.
Okay.
Mfalme Jalson, au sio?
Yeah, Roa Jalson.
Kwa nini ukajiita mfalme?
Changa vyote yani. Mimi kufuatana na kazi yangu najiamini, kwa hiyo najiita najikubali, ndio maana najiita mfalme.
Yes. Yes, unajikubali.
Kwa yeah, kama yes.
Unapenda unachokifanya. Kipo amazing sana.
Ah.
Tofauti na wale ambao mkitangulia kwenye game, au sio?
Sijui sasa kwa hilo.
Yes. Amazing sana, imekuta mpo location mna shoot lakini nashinda kuelewa kazi ambayo mnaishoot inaenda kwa jina gani?
King Jalson. Yapi?
Kazi ambayo mnaishoot hapa inaenda kwa jina gani?
Ah, hii inaitwa Shataka.
Shataka. Yes, labda ni ujumbe gani ambao mmetaka kufikishia jamii kupitia wimbo wenu?
Ni kufuatana tu maskini tu, kwa sababu mimi muziki hapa nimekatalia kisa niko maskini tu kama kawaida.
Yes.
Sasa wanawake wengi wanapenda hela, kwa hiyo ndio maana tuliimba nyimbo hii kufunza zaidi.
Okay, mahomo hapa wapo bimdadas wengi sana ni wasanii, okay? Why mkaamua kumchagua Rebo mkafanya kazi na Rebo asiwe Rechopian, sawa? Yupo Shani Bebe Star, yupo Edwin, bimdadas wengi sana wanafanya mziki. Why mkamchukua Rebo na mkawaacha wengine?
Unajua Rebo mimi namkubali zaidi sana. Hao wengine si wakubali, na ndio maana nimechagua kupiga na msichana.
Hawakubali. Yaani hadi ifikie hatua unamkubali mtu ujue kuna kitu fulani ambacho kilikushawishi sana. Kipi kilikushawishi sana kwa bimdada Rebo?
Anajua kuimba tu, kuimba fresh kama kahawa.
Anajua kuimba. Au sio? Yeah, na leo kuwa ni timu Mwarabu. Hivi mna hit ngapi au mna kazi ngapi ambazo mshatoa mpaka muda huu?
Ah, bado ni ya kwanza kabisa.
Hii bado ni ya kwanza. Audio au video kabisa?
Video ndio tunashuti shuti hivi kama ulivyotukuta hapa hivi. Ndio
Ila account yenu ina audio moja tu.
audio moja. Kulikuwa wengine walikuwa wafanya kazi lakini walikanseliwa.
Walikanseliwa.
Chaguliwa sisi hapa.
Tunaelewa kimaomboi bwana, kuna zile kazi nataka tu nionekane nafanya kazi, lakini kazi ambayo hainiingizii kipato chochote kile, ni kazi ambayo mnaifanya muda wao vipi?
Sijasikia vizuri, rudia.
Naelewa kuwa unaweza ukawa unafanya kazi, okay? Unafanya for free au unafanya ili mradi uonekane unafanya, lakini kazi ambayo haikuingizii kipato chochote kile ndo kazi ambayo unaifanya au vipi?
Cha muhimu kwanza kazi kwanza.
Kazi kwanza ikubalike,
Nikubaliki. Malipo baadaye. Mimi sijai malipo kwanza.
malipo baadaye.
Fresh.
Au sio?
Kama kawa.
Blaza, kinyonge sana wana.
Oi. Hamna ndugu yangu, fresh tu nipo.
Okay, mpo location mnafanya kivideo amazing sana, mnakuja kuua au vipi?
Ah, sio kuwa, ila tunakuja tu kuelimisha jamii fulani.
Mnakuja kuelimisha jamii.
Ya, ili waelewe kitu ambacho tunawaletea.
Hivi ukiangalia kiuhalisia kweli mziki ambao unaenda ni mziki ambao una mafunzo kwa jamii au mziki ambao unapotosha jamii?
Amna, sasa hivi hapa kempu tunadili na music ambayo amna inafunza jamii.
Inapotosha jamii. Inafunza jamii.
Yes.
Kweli?
Ndio kabisa.
Hebu nitajie hit moja au ngoma moja ambayo imehit kabisa mpaka ukasema hii hapa imeleta ujumbe fulani kwa jamii.
Ya, naweza nikasemea ngoma fulani ya True Music ya ile ya Angel.
Enjoy.
Ile ilikuwa ni ngoma fulani ambayo ilikuwa ni ngoma inafunza sana, afu ilikubalika na watu waliipokea vizuri sana.
Watu walipokea vizuri sana.
Yeah.
Hivi unaelewa kwa upande wako sawa au kwa uelewa wako, msanii ili aonekane ni mkubwa sana ni viewers au ngoma zake kupigwa kitaa?
Amna, msanii ile aonekane mkubwa, cha kwanza ni kazi zake anazofanya. Kama kazi zinakubalika na jamii na imani, popote pale utakapoenda kila mtu atakubali.
Yes. Kila mtu atakubali.
Yes.
Show kali sana bwana.
Ndio.
Falanga boy.
Ndo mimi.
Tunaaminiaje kuwa sauti ambayo imesikika kwenye audio ni ya kwako? Maana tunaelewa maproducer mahome bwana, sasa hivi inakuwa sio poa. Unaweza kaweka sauti afu ukiondoka tu Mwanetu anaingia anaweka sauti zake nini, alafu unakuja unapewa mixing pale, unapiga mbona sauti yangu imetoka kali sana. Unaweza kutupa kionjo chochote kwenye tunaelewa kimambo.
Ndio, haina noma.
Twenzetu.
Okay. Tekene na ono nabo enele. Inde kipondolo oi mutuma ungeme amai. Tekene na ono nabo enele.
Inatosha sawa. Ni unyama mwingi sana.
Yes.
Kwa nini mnapenda kuyaimbia mapenzi?
Unajua mapenzi ni idea fulani ambayo inahusiana tuseme na upendo.
Mapendo.
Kwa sababu hata walimwengu bila kupendana hatuwezi tukaishi.
Mwezi mkaishi.
Yeah.
Inakuwa
Kwa hivyo mapenzi yako ndani ya upendo. Kwa hiyo lazima watu wengi au wasanii wengi wanachukua idea ya mapenzi kwa sababu ndio kama hivyo mwenyewe unaelewa hapa.
Naelewa. Yes.
Yes.
Sema kazi nyingi sana za mahomu hapa lazima ukute baba, mama, nini. Kwenye wimbo huu hapa ambao unaenda kushutiwa, okay? Ambao ni kazi yenu ninyi. Wewe umecheza kama nani? Baba, kaka ambaye anatongoza, mtu mwenye dada yake.
Amna.
Yes.
Ya hizi ni take tofauti. Ya, yani Rebo pale ni kama mwanamke mzuri tu.
Yes.
Anapendwa, yani tuseme akipita tu sehemu akikutana na wanaume basi unyama wanamkubali yule pale binti kabisa.
Unyama
Ya, kwa hiyo humu tumeimba kila mtu anamtongoza kivyake.
Kila mtu anamtongoza
Ya, lakini hatujafanikiwa kukubalika kwa sababu ya maisha tena kama alivyo.
Au si? Kwa nini msikubalike sasa?
Si unajua life ya leo ndugu yangu, ya tuna deal na hela.
Nina hela.
Yes.
Sasa kwa nini hujamdanganya kama una hela ili akupende?
Asi unajua hata mtu mwenyewe hata udanganya, yani hali yako tu mwenyewe muonekano tu unaonekana huyo.
Muonekano hapa ni mbaya. Au si?
Yes, ndio hiyo.
Yes, labda nisiwavutie sana muda maana naelewa mpo kazini. Okay, alafu director anasubiri kule.
Ndio.
Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Yes, mimi naweza nikawaambia watazamaji wa AloboVibes TV neno moja kwamba leo tupo location TEAM MWARABU. Yes. Kuna kazi ilifanyika hapo kabla lakini tulikuwa hatupo. Sasa hivi tumekuja ni new TEAM MWARABU.
Au sio?
Yeah, kama mnavyotuona Waarabu kweli.
Waarabu kweli.
Yes, naomba mfuatilie channel yetu kuanzia leo.
Yes.
Naamini tuna vitu vizuri ambavyo tunawaletea na mtavikubali.
Yeah.
Tunakuja kuwaonyesha kama na sisi tumo.
Na nyinyi mmo.
Yes, timu Mwarabu kama mwanzoni lala, leo ndio imeamka sasa.
Leo ndio imeamka.
Yeah, kwa naomba mafansi zetu wote ambao walikuwa wamepotea kitambo, amkeni.
Yes.
Ndo kama hivi tumekuja Falanga Boy na kuja kuwapa falanga zile zile.
Waamke.
Yes.
Kipi una enjoy sana ukiwa location?
Okay. Mimi na enjoy kabisa. Kwanza najisikia furaha sana.
Yes.
Afu nafurahi sana kwa manager wangu kunifikisha hapa.
Okay.
Ani Mwarabu namkubali sana, ni mtu peace sana.
Mtu peace sana.
Yes, pia namkubali Sebastin, ni shooter fulani ambaye anaweza kazi.
Yeah.
Yes, na ndo maana kama sisi leo ni kazi yetu namba 1 new kwenye timu Mwarabu, tuliamua tumchukue Sebastin kwa sababu tunaamini ni mtu ambaye anaweza kazi.
Yeah. Okay. Sure kali sana.
Kwa kitu chetu kikitoka na imani mtakipenda.
Utakipenda.
Yes, ndo kama hivyo bro.
Asante sana kwa muda wako, au sio? Bana, umepoa sana.
Nipo kama kawa tu hapa, relax.
Au sio? Yes, labda jambo lolote la kuambia mashabiki, okay, waliopotea wa timu Mwarabu warudi tena mlingoni.
Kwa kitu hichi lazima warudi kabisa.
Lazima warudi.
Warudi kabisa.
Watarudi.
Wataenjoy wenyewe.
Unawapenda kweli?
Hicho tena ndio sisemi.
Utofauti gani ambao umekuja nao kwenye game baada ya kupotea hapo muda mrefu nini, leo mmeibuka tena? Tofauti gani ambao umekuja nao?
Speed ya kufa mtu.
Speed ya kufa mtu.
Yeah.
Umeongeza speed.
Ongeza speed ya no kurudi nyuma, ni kwenda mbele tu.
Au sio? Ki hip hop sana. Okay. Mwanamboka 255 nipo mbele yako hapa na mimi umeenjoy bonge la kipindi. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote. Bye bye, enjoy your day.